Wakati ishu ya mkataba wake kibua gumzo kuhusu uhalali wake wa kusaini miaka 2 ama miezi 6, kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze amesema kuwa kazi mpya ya mshambuliaji wake Festo Abdul Razak ambaye ni mshambuliaji ni kufunga mabao mengi ili kuipa timu hiyo ushindi. Kaze amesema kuwa mshambuliaji huyu anamtambua vema na anaamini kwamba anaweza kufanya makubwa ndani ya kikosi hicho. Razak ambaye ni raia wa Burundi anaungana ndani ya kikosi cha Yanga ambacho yupo mshikaji wake kitambo Saido Ntibazonkiza ambaye ni raia wa Burundi. Kaze amesema kuwa kazi kubwa ya Festo itakuwa ni kwenye kufunga na hilo sina mashaka nalo juu yake kwa sababu ni mchezaji mzuri na anajua kufanya kazi yake kwa umakini. Kwa muda tumekuwa tukifanya vizuri ndani ya uwanja, ila tatizo lilikuwa kwenye umaliziaji wa nafasi zilizotengenezwa pamoja na namna kutengeneza nafasi zenyewe. Ujio wake ndani ya kikosi itakuwa ni furaha kwetu na mashabiki kiujumla. Ni swala la kusubiri na kuona kwa kuwa kila kitu kitakuwa sawa, amesema. Yanga ipo nafasi ya kwanza kwenye mashindano ya ligi kuu bara, imecheza jumla ya mechi 18 kibindoni na ina pointi 44. Safu ya ushambuliaji imefunga jumla ya mabao 29 huku ile ya ulinzi ikiwa imeruhusu mabao 7. Mkataba wa Fiston umekuwa unaleta utata ambapo mchezaji mwenyewe anasema kwamba amesaini dili la miezi 6 huku mabosi wa Yanga wakieleza kuwa amesaini dili la miaka 2. Kwa habari za michezo endelea kuitazama J19 TV, lakini kama bado hujabonyeza neno subscribe, bonyeza ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Bonyeza kengele kuweza kupata notification kupitia J19 TV. Karibu.